Tunataka damu yako. Tunataka damu yako.
Mume wangu, kuna nini? Mbona umeshtuka hivyo?
Mke wangu, nimeota ndoto mbaya. Alafu sijui nini maana yake. Ni mbaya kweli yani.
Mume wangu, unajua hata mimi nilipokuwa usingizini, yaani kama kuna sauti nilikuwa nazisikia, alafu sijazielewa elewa kabisa.
Lakini mke wangu, mi nadhani tuvumilie hii hali kwa sababu haya mambo kwa mama haya unadhani tutama mara ngapi? Emu kikubwa tukazane kwenye dua. Tuombe dua, tumuombe Mungu, Mungu atatulinda. Usingizi wetu utaenda murwa kabisa mpaka asubuhi.
Sawa mume wangu, nimekuelewa.
Tuombe. Ya Rabbi, tumeinua mikono yetu sisi kwa ajili ya kukuomba. Hakuna tunayemtegemea zaidi yako ya Rabbi. Usiku huu umekuwa mrefu kwetu, lakini kwa kukutegemea wewe tunaamini tutakuwa salama. Ya Rabbi, naomba utulinde na waja wabaya. Ya Rabbi, naomba utulinde na watu wabaya. Ya Rabbi, naomba utulinde na ndoto ambazo tunaota mbaya. Wewe ndio kila kitu tunayekutegemea kwenye usalama huu wa usiku huu, kwani hakuna anayekutegemea zaidi yako wewe ya Rabbi. Wewe ndio umetuumba, wewe ndio unajua usiku na mchana ukoje, wewe unaweza kutulinda kwa wabaya. Hakuna anayemtegemea zaidi yako wewe ya Rabbi. Birahmatika rahman rahim. Sallallahu alaihi wasallam.
Haya. Nadhani kila kitu tumemaliza. Hatudaiani. Maana huchelewi sasa hivi utasikia bado hiki bado hiki. Unidai.
Ndio.
Mimi naingia kwenye majukumu.
Sawa mume wangu. Ila nikuombe tu usichelewe kurudi. Si unajua hili jumba ni kubwa alafu niko mwenyewe.
Hivyo utaogopa mpaka lini? Ushakuwa mkubwa sasa hivi, unatakiwa ujiamini. Ushakuwa mjengo jumba kama hili unakabidhiwa wewe. Lazima ujiamini. Hata mtu akija hapa huyo mtu anajiamini. Wanakuwa na uoga fulani. Ujilegeza legeza nini? Wewe vipi bie? Angalia. Oh, uoga wako maskini wako. Shauri yako. Upo.
Sawa, wewe sema uoga wako ndio umaskini wako, ila ipo siku utaniambia.
Hiyo siku sasa ndo naisubiria. Itokee siku zani. Sikufikiri. Baadaye.
We vipi? Mbona uko hivyo? Umejikunyata kama vile unaogopa ogopa kitu. Nini unaogopa?
Mume wangu, mimi naogopa. Unajua tangu asubuhi niko hapa. Ulivyoondoka tu nikaa nasikia watu wanapita, milango inafungwa. Nikitoka kuangalia sioni chochote.
Ni uoga huo. Kwa hiyo unataka kuniambia yani ulivyojikunyata hapa, unao si unatetemeka si nini? Yani nitoka muda ule nimeondoka.
Ndio mume wangu.
Na kupika hujapika kabisa?
Siwezi kuingia jikoni, siwezi.
Wewe mke wangu utakuja kufa. Nakwambia ukweli. Utakuja kunifia humu ndani na hiyo yote ni kwa sababu ya huu uoga wako. Kwa nini uogope? Wewe unaogopa nini humu ndani? Sawa, najua nyie asili ya wanawake nyie waoga waoga mnapokuwa wapweke. Hasa ikitokea hali kama hii, jumba kubwa hakuna mtu. Lakini unatakiwa uzoee. Utazoea lini? Sawa, tuna ugeni kwenye mji huu, lakini sasa unatakiwa uzoee. Sasa hivi unavyoogopa ogopa utazoea lini? Hebu badilika mke wangu, jiamini. Narudia tena, jiamini. Huu wote ni uoga na hii yote ni asili ya nyinyi wanawake. Huwa hamjiamini. Sasa hebu nikuulize, unachokiogopa wewe ni nini? Vibwengo, labda umeona vibwengo au umekutana na maiti humu ndani? Nini umekutana nacho?
Nishakueleza. Nirudie mara ngapi? Nimekuambia nimehisi kama kuna watu wanatembea, wengine wanafungua milango, yaani sielewi tafadhali.
Wewe uoga wako, wewe muoga. Umeona jumba kubwa hili na uko peke yako, hakuna mtu anayekupa matashtiti, karaha, fujo, nini, na umeshazoea. Ndio asili ya wanawake. Wanawake wanapokuwa wapweke huwa sijui yani wanajikuta wanaogopa nini. Yaani mimi hapo ndo na hivi huwa mnaogopa nini? Kwa sababu mimi sioni wewe unachokiogopa. Mbona mimi natoka naingia?
Sioni kitu chochote. Ehe. Kwa hizo kelele au milango, uoga huo unatakiwa uzoee.
Najua wewe hauogopi. Lakini mimi mwenzio nina kiu. Naomba ukanichukulie maji tafadhali.
Umeona sasa? Una kiu. Hali singerudi. Humu ndani humu utakuja kuuawa na hicho kiu chako. Si uoga? Si unaogopa? Haya, naenda kuchukulia maji lakini nataka uchangamke. Changamka.
Si umefuata maji? Maji. Haya hapa maji. Chukua. Chukua maji. Maji hapa. Chukua. Chukua maji.
Nini? Nini?
Kweli mke wangu. Nimeona. Nimeona.
Umeona nini?
Kumbe ndio hivi. Nyumba chafu. Nyumba chafu.
Yaani kumbe na wewe unaogopa?
Hapana, natisha. Unajua Chuga, wewe hili jambo unalichukulia mzaha. Yaani unadhani kama labda mimi naleta masiara. Ukweli ninayopitia ni magumu sana. Napata tabu. Yaani mke wangu hana raha. Mimi mwenyewe sina raha. Yaani nakaa nawaza nafanya nini? Hebu wewe fikiria. Nyumba umepata siku ya pili. Yaani yanatokea ya kutokea. Je, hii ni siku ya pili. Siku zijazo yatakuwa mambo gani? Sitakuta mke wangu kafa pale. Haya, mimi nitakutwa na kitu gani? Nakaa na tafakari. Lakini nasema hili jambo lisiwe la kwangu peke yangu. Mimi na mtu ambaye nakaa naye nashauriana vitu vingi. Chuga yupo, kwa nini nisikae nikaomba ushauri kwake anisaidie? Nafanya nini? Kwa sababu unajua toka limenikuta hili sina namna, yani kama mawazo yameganda. Lakini leo ndo limekuja akasema nikae na Chuga anisaidie. Unanisaidiaje ndugu yangu?
E bana, unajua kwenye mtaa huu watu hupenda kuwapima wageni sana, na sio watu wa kawaida ndo hao wanakusumbua wewe. Ila kwa ulichoniambia kichwani kwangu nimekiingiza kwenye saikolojia, kuna jibu nimepata. Mtaa wa pili tu hapo kuna mtaalamu ambaye ni maarufu sana. Huyo anaizindika nyumba na kuifunga, haingii mdudu wala kiumbe chochote kukusumbua wewe.
Namtaka huyo. Huyo namtaka. Chuga hapo hapo. Ehe.
Swala la msingi labda ni wewe tu kuongea na familia yako, bana, mimi nimepata suluhisho hili, nataka kwenda sehemu fulani, sababu unaweza ukawa unataka kwenda kujitibia, mkeo akapinga.
Chuga, nikuombe kitu. Unajua hujui nakutana na mazonge gani ndani ya nyumba. Mpaka nimekufikishia wewe hujui mimi nimeshachoka. Kwa muda mchache tu nimeshachoka Chuga. Sasa maadamu umesema kwamba huyo mtu yuko jirani na tunaambiwa tiba kama inapatikana kwa wepesi ifanyike kuliko kulichelewesha, maradhi yasiyo kama makubwa zaidi. Kwa nini hili jambo tusingelifanya kwa uharaka? Kwa sababu mimi hapa ndo mwenye familia. Sitaki kuangalia nani mwingine atanishauri. Mke wangu ananiangalia mimi kwa sababu naye kaishiwa mawazo, hajui afanye nini, ananiangalia mimi. Mimi natakiwa nichukue maamuzi. Umeelewa? Na maamuzi yangu mimi, kwani wewe una shughuli gani?
Mimi nipo free, yani ni wewe tu na muda wako, hata kusema sasa hivi tuende.
Twende kwa huyo mtaalamu anisaidie, niwe huru, alifungue. Kweli nakwambia.
Haina shida, wewe tu.
Nashukuru, tuwenzetu.
Fresh.
Haina taabu.
Poa. Habari yenu, samahani kwa kuja muda huu, ila kuna matatizo ambayo alikuwa anamwandama ndugu yangu hapa, hivyo tukaona hatuna budi nimlete face to face, ukutane naye, unaweza kumsikiliza ukajua unamsaidia vipi.
Unaweza ukasema shida yako. Kuwa tu na amani, hapa ni sehemu salama. Upo na Diego kuuma kwa madugu. Mwana mkuluma midi kibitali. Kuga kinu cheko kirunde manene. Kuga kinu. Ula hosa dukani. Unaweza ukasema shida yako.
Mimi nashukuru mganga. Ujaji wangu mimi hapa nimekuja kutafuta amani. Kiukweli mimi nakosa amani katika nyumba ambayo naishi. Na sina muda mrefu, nina kama siku 2 au 3 toka nimehamia mji huu, lakini hiyo nyumba niliyokutana nayo kiukweli mimi na mke wangu tunakosa amani, hatulali usiku, mambo yamekuwa ni mengi sana. Sasa huyu ndugu yangu akaniambia kuna mtu ambaye unaweza kukutana naye akakusaidia, ndo akanileta hapa.
Hakuna kuogopa, hakuna kuogopa. Umefanya vizuri kwa kazi ya ukombozi. Watu wanateseka, majini mavibwengu yanafanya kazi za ajabu, watu wanatega mizimu ya ajabu kwa ajili ya kutesa watu, watu wanakosa amani. Umefanya vizuri kumleta. Wewe ndugu yangu, nyumba yako ni nyeupe, hakuna ulinzi wowote, ni nyeupe, kila mtu anaingia anavyotaka. Mambo yao ya ajabu wanafanya mpaka nyumbani kwako, kwa sababu wameona wewe ni mweupe, nyumba nyeupe. Niko tayari kukusaidia ndugu yangu. Nitakuja kufanya zindiko ndani ya nyumba yako. Pale nyumbani kwako lazima kufanyike zindiko ili mambo yaende sawa, hamupati usingizi. Ninashindwa kulala, usumbufu ni mizimu. Hilo zindiko ambalo natakiwa kuliweka leo. Mumewahi na mmekuja wakati mwafaka. Hii siku ni siku njema kwa ajili ya mazindiko, na hakuna kitu kilichoharibika.
Sawa sawa, haina tabu.
Shida zako zote zimekwisha. Natakiwa kufanya maandalizi. Kama familia yako inatakiwa ijue, tutakuja kufanya zindiko usiku.
Lakini mtaalamu, una uhakika kweli tukiweka zindiko pale mambo yataisha?
Najua ubaya wa mtu huanza kwenye ubaya. Mizimu huamua ubaya endapo imewekwa kwa ubaya. Mimi niko tayari kukusaidia. Hili zindiko ni kwa ajili ya kufunga milango. Yaliyoko ndani madudu lazima yatoke, na yaliyoko nje yamezoea kuja lazima yasiingie. Hayaingii kwa ajili ya zindiko. Tutafunga milango yote kupitia zindiko ndani kwenye nyumba yako.
Sawa mtaalamu, mi sina tabu, nitakuja nikuchukue.
Wakati utakapofika usisite kuja kuniona. Uje unione tuondoke wote kwa ajili ya kuweka zindiko usiku. Siku hii ya leo.
Sawa. Nashukuru.
Naweza mkaenda.
Mimi nitajitahidi muda utakapofika mimi nitakuja kukuchukua ili twende tukafanye hilo jambo la zindiko.
Basi sawa mjomba, tumekuelewa. Natumaini kwa matatizo tulionayo lazima tukazingatie haraka ipasavyo. So tunaweza tukaenda, sio?
Kulitonge kungurukutu kumwaka kungurukutu. Naweza mkaenda.
Nashukuru. Asante.
Sawa, naweza mkaenda.
Hey, kulitonge kungurukutu.
Kweli nyumba yako ni kubwa.
Mpaka kule?
Naona. Na ndio maana vijicho na husuda hutokea hapa. Wanawatazama nyinyi. Mashariki, magharibi, kaskazini na kusini. Lango ni hili hapa. Hili ndilo lango ambalo mauzauza yote hutokea hapa. Kwa hiyo zindiko letu lazima tuwazie hapa.
Sawa.
Ndugu yangu, tatizo lako kuisha kabisa.
Kweli mganga?
Yeva yeva muganga vana vase mugongo. Yeah. Hey. Ah. Ah. Hey. Amani tawale. Maruhani, maruhuni wote. Huu ndo mlango nafunga.
Funga mganga, funga. Shachoka mimi.
Kwisha kabisa. Sasa ni amani. Ndani ya nyumba yenu amani imetawala.
Kwa hiyo mganga umeshamaliza kila kitu?
Kila kitu kilikuwa kinaanzia hapa. Na ndio maana zindiko nimeweka hapa.
Sasa mganga, kwa hiyo hayatatokea tena mauzauza ndani?
Mimi ndo Diego. Luhuma kumarungu, mebiki mitari. Kuga kinu chekisumbura. Amani itatawala ndani ya nyumba yako kupitia zindiko hili. Tumemaliza kila kitu. Hakuna kitu ambacho kitasumbua. Mlango mkubwa ni huu. Tumefunga milango yote midogo kupitia mlango huu mkubwa. Amani na itawale ndani ya nyumba yenu.
Lakini mganga, unajua yalikuwa mengi humu. Vibwengo viko vingi humu. Mimi naogopa. Huyo mke wangu ndio usiseme, anaogopa kweli kweli. Sasa mimi naomba nihakikishie kama kweli hayatakuwepo tena humu ndani, ili niwe na amani na mke wangu awe na amani.
Hakuna cha vibwengo, hakuna cha mapepo, majini, vinyamkera, kuisha habari. Kupitia zindiko hili, hili ndo lango ndugu yangu. Tumefunga milango yote.
Nashukuru mganga. Nashukuru sana.
Yeva yeva muganga bana base mugongo. Umuhave pei havila ayekele gwenda ndipilulile lilomo bimbiga. Kwisha maneno, kwisha habari ndugu yangu. Tunaweza tukaenda, tumemaliza.
Nashukuru. Nashukuru sana.
Vijana wangu, kilichotukusanya leo humu ndani ni huyu mtu hapa. Anataka kutufukuza kwenye himaya yetu. Hivi anaweza? Huyu leo lazima tumpe adhabu. Huyu tunamwadhibu leo. Kizuruda, mwamshe.
Nyote kina nani? Mbona siwafahamu?
Sisi ndio wamiliki wa himaya hii.
Mmiliki? Mimi wapo walionipangisha, sio nyie. Siwafahamu nyie.
Hao waliokupangisha wamefanya makosa kukupangisha katika himaya hii. Na wewe ukafanya makosa zaidi.
Mimi nimefanya nini? Mimi sijafanya kitu. Ha? Sijafanya kitu mimi. Nimefanya nini?
Umetuwekea nini?
Mimi nimeweka zindiko. Kwani nyinyi mnataka nini?
Unataka kutufukuza kwenye himaya yetu? Unakwenda kutuwekea vitu vya ajabu ajabu ili vitumize?
Hapana.
Unadhani ni rahisi kutufukuza? Ni rahisi? Nagamba mkenda mkasinya, mkasinya. Kasinya!
Mimi nakosa raha na mke wangu. Sasa mimi nifanyaje? Mimi sina makosa. Nilikuwa najiwekea tu amani.
Mimi ndio mmiliki wa himaya hii na hawa hapa ndio vijana wangu. Kitendo cha kuingia katika himaya yangu ni makosa makubwa sana sana.
Lakini mimi sikujui.
Unijui eh? Utanijua tena. Sasa sisi na wewe, jino kwa jino, damu kwa damu, mpaka tukukomeshe. Na utajuta, utajuta mpaka ulipe hasara hizi ulizotusababishia. Hauruhusiwi kutangaza hii ulioliona hapa, ni siri yako. Hata huyo aliyekupangisha hapa katika himaya yangu huruhusiwi kumwambia. Umeelewa? Wewe umeelewa?
Nimeelewa.
Nagamba mgenda mkasinya mkasinya. Nagamba mgenda mkasinya mkasinya. Nagamba mgenda mkasinya mkasinya. Sisi tutakuchagulia wewe adhabu ya kukupa, na itakuwa fundisho siku nyingine utakoma kuweka vitu vichafu katika himaya za watu.
Mke wangu. Mke wangu.
Vipi mume wangu, ulikuwa wapi na mbona nimekutafuta sijakuona?
Ni